Niko poa kabisa.
Jambo ni jambo bwana.
Jambo ni jambo.
Hatimaye jana mmeweza kucheza na Simba Sports baada ya kucheza na watani wa jadi wa Simba, Yanga.
Naam.
Tukianza game ya Yanga kwanza, nini mnaambiwa kabla kucheza mchezo wa Yanga? Kwa sababu tunaona mchezo wa Yanga mnakuwa mnakamia sana. Ipi siri?
Kwanza sisi hatukamii game. Mpira ni kazi yetu. Na kile ambacho tunachokuwa tumekiwakilisha uwanjani ni sehemu ya mafunzo yetu. Ima tumelose ama tumewin. Ni sehemu ya nini? Ya mafunzo yetu. Ila siri mimi nadhani kocha ni mdadisi juu ya hili. Anajua zaidi kuhusiana na hili swala. Lakini siri kubwa ni namna ambavyo tunavyojiandaa tuna mchezo. Lakini matokeo, mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu na kupoteza. Sisi jana tumepoteza.
Pengine kuna maandalizi tofauti ambayo mnawafanya dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba.
Hapana. Hapana.
Pengine wachezaji waliokosekana katika mchezo wa jana akiwemo Valentino Nouma, Karaboue pamoja na Mzamiru, inawezekana ikawa ni changamoto ya kutokupata matokeo kwa mechi ya jana.
Kwa umuhimu wao siwezi kusema kwamba ni sawa kwamba kutokuwepo kwa wenyewe na nini, lakini naheshimu uwepo wao. Ni wachezaji wazuri na ni nguvu kubwa sana kwetu sisi. Lakini na imani kwamba na wenyewe wangekuwepo basi kuna kitu kingeweza kupatikana. Ila na wale waliocheza na imani kile walichokitoa wale kimestahiki kutolewa.
Pengine kwa uzoefu wako wewe kama mchezaji, ukikutana na Simba na Young Africans, nini kunakuwa kuna utofauti pale uwanjani unapokutana katika mechi?
Zile ni timu kubwa. Binafsi naweza nikasema sioni utofauti, ila naona sehemu ya kuwaheshimu kama timu kubwa.
Game style inaonekana ni tofauti. Mlipokuwa na Yanga mlidominate sana kwenye game na mlipoteza nafasi nyingi. Pengine nini kilikuwa chanzo au sababu mnaona ni nini tofauti na jana mlivyocheza na Simba?
Mchezo unapokuwa unaendelea, game approach inakuwa inabadilika kulingana na ugumu wa mchezo. Kama tuliweza kudominate katika game ya Yanga ni kulingana na mchezo ulivyokuwa. Ila na tulishindwa kudominate katika game ya Simba ni kulingana na mchezo uliokuwa. Kama wewe mwenyewe nadhani uko unaona kasi ya mchezo jinsi inavyoendelea, unaangalia kwamba kasi ya mchezo Simba ilikuwa vipi na kasi ya game ya Yanga ilikuwa vipi. Unaona kuna utofauti. Ndio ya. Tunaziheshimu kama timu kubwa. Na zote tuliziheshimu, lakini tumeweza kuruhusu goli tu katika mchezo na Simba.
Ni mchezaji gani kwenye namba yako alishakusumbua ndani ya msimu wa ligi kuu NBC?
Kwa labda kwa kumuona sijapata nafasi kwa sababu nimeingia dirisha dogo. So sijapata nafasi ya kuweza kucheza kama mshambuliaji, lakini kwa kuwaona naona kuna mabeki wengi wazuri sana.
Bana, timu kama timu mwishoni mwa msimu uliopita mlikuwa vibaya sana mkipoteza takriban mechi 7 mfululizo.
Sawa.
Mwendelezo wenu hadi sasa hivi ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, tuseme TRA ndio imeshajipata?
Bado lakini na imani tunaelekea kujipata kuyafikia malengo. Kupoteza si tunaamini ni sehemu ya mchezo, lakini ni sehemu ya sisi kuangalia wapi ambapo tumekwama na wapi tunatakiwa tufanyie marekebisho. Hiyo naiachia benchi la ufundi kazi hiyo. So na imani yangu kubwa kulingana na mwalimu wetu anavyotufundisha na viongozi wetu kwa ujumla, na imani tutafikia yale malengo ambayo tumekusudia.
Pengine reaction ipoje kabla ya mchezo na baada ya mchezo?
Kabla ya mchezo tunaandaliwa kisaikolojia, namna gani ya game unavyoenda kuicheza, tunaandaliwa kimazoezi na kuna maandalizi mengine tofauti tofauti mengi tu, lakini yote kwa yote ni maandalizi dhidi ya game, na tuchague game gani kwamba tunatakiwa tuandae hivi na hivi.
Baada ya kutamatika mchezo wa jana, benchi la ufundi lilireact vipi?
Nadhani
Kwa sababu unaona mmepoteza kwa mabao mengi sana.
kwanza niwashukuru sana viongozi kwa sababu sisi hii game tuliopoteza si game ya kwanza kwa namna ambavyo tunapokea matokeo ambayo labda tumepoteza. Tumepoteza mchezo dhidi ya Mbeya City kama utakuwa na kumbukumbu, lakini nawashukuru viongozi kwa sababu sisi sio watu wa kuhamaki, ama viongozi wetu sio watu wa kuhamaki, huwa wametulia na then wanafanyia kazi kile. Nadhani baada ya kupoteza game ya Mbeya City uliona mabadiliko, back to back game tulikuwa tunashinda. Nadhani na hata hili pia litafanywa kazi.
Ukapata nafasi ya kusajili mchezaji mmoja TRA hapo ambaye anatoka ndani ya ligi kuu ya NBC, utatamani kucheza na nani hasa umsajili?
Mchezaji yote nadhani mwalimu atakayempenda mimi.
Wewe binafsi, kwako binafsi, yani wewe unatamani kucheza na mchezaji gani wa ligi kuu ya NBC ambaye hayupo Tabora au yupo TRA?
Mimi na imani kwa mimi binafsi, kwa wachezaji naotamani kucheza nao kwa hapa, natamani kucheza na Chama siku moja. Siku moja nicheze na Chama, Clatous Chota Chama.
Kwa nini Chama?
Ni midfielder aina yake yani. Kwa mimi binafsi na appreciate, ni mchezaji mzuri. Yeah.
Una lipi la kusema kwa wana TRA, wakusanyaji kodi?
Tunawaaminisha kwamba wawe na sisi, imani yao isipungue mpaka hapo tutapofikia malengo. Timu kama timu ina malengo na imani tutawafurahisha. Na siku moja tutafikia kile ambacho timu inakusudia.
Bana, baada ya kutoka National Club, Miguel Gamondi, jina lako alipo, kitu gani ambacho ulijisikia? Yaani jina lako alipo, kipi kilikuja akilini kwako?
Kilichokuja akilini mwangu kwamba kwanza nimeamini kwamba mpira ni mchezo wa muda. Na pindi ambapo unapokuwa labda usikii jina lako kama mchezaji, heshimu muda na heshimu wale ambao waliochaguliwa na kuamini kwamba wamedeserve. Kila aliyeitwa pale ana deserve kuwa pale kulingana na uwezo wake na muda na kadri Mungu ambavyo alivyomjalia. Kwa mimi naamini mpira ni mchezo wa muda.
Pengine mashabiki wanatamani kufahamu huyu aliyesimama hapa, tofauti na mpira, ana kitu gani cha ziada nje ya mpira?
Nje ya mpira, nje na mpira mi ni mhasibu. Yeah. Nje na yeah,
Sibu bwana.
Wasibu level gani?
nimesomea uhasibu na degree ya uhasibu.
Ah, moto.
Kwenye mpira uliingiaje?
Kupitia mpira ya. Kwa kupitia mpira nimecheza mashindano tournament tofauti tofauti, nikianza level ya chuo, nimewahi kuwa MVP 2023 mashindano ya Shimivuta, lakini vile vile niliwa mwaka jana 2023 nilikuwa top scorer Ramadhan Cup. Kama mko mfuatiliaji basi nadhani
Pengine ni tukio gani ambalo ukilikumbuka kwenye football unasema liliniumiza na sitolisahau yani?
yapo mengi, lakini moja huwa nalikumbuka sana. Kipindi nacheza mpira tu ule wa kichuo chuo bwana, nikachaguliwa. Sasa nilivyochaguliwa, kesho nimejiandaa safari ili nisafiri. Kapteni akanitumia message, bwana nishaaga hapo hadi marafiki zangu, ndugu zangu, bwana mimi kesho kutwa nasafiri naenda Tanga. Usiku natumia message, bwana hautakiwi.
Yaani hutakiwi kivipi yani?
Yaani hutakiwi kusafiri, tulikosea jina. Na jina langu lilitajwa yani bwana Athmani Songoro Saidi, huo ni miongoni mwa wachezaji ambao watasafiri, lakini kesho yake katajwa kwamba wewe haustahiki. Timu imeenda kule, nimesafiri kwenye mashindano.
Hilo swala ulilipokeaje kwa?
Nilipokea kama mchezaji na nilichukulia kama changamoto. Moja mtu ambaye alikuwa ananikulu ni mzee wangu. Unajua kawaida mtu unaweza ukahamaki. Kwa nini? Ni vipi? Lakini mzee aliniambia tulia. Mpira ni nyakati. Kwa hiyo mimi niliheshimu nyakati ambazo nilizopitia. Ilikuwa ni ngumu kwangu kuamini hichi ambacho kinapitia kwa sababu niliamini uwezo wangu. Lakini mzee wangu akaniambia huenda wewe sio chaguo la kocha. Unaweza kuwa mchezaji mzuri ukawa sio chaguo. Yeah. Na unaweza ukawa labda ni mchezaji wa kawaida ukawa ni chaguo la kocha kulingana na matakwa ya kocha anapotaka. Yeah.
Pengine TRA nani anapiga sana kiatu?
Kuna mtu mmoja anaitwa Jamali bwana.
Jamaa.
Jamali Kante, mfupi mfupi tunamuita Kante. Yule bwana ni hatari. Yule anapiga kiatu sana.
Nani sana mwanao sana ni nani?
Mwanangu sana anaitwa Musa. Yeah, Musa fullback. Mwanangu sana.
Unadhani ni tukio gani ambalo lilipelekea mpaka mkawa washikaji? Sababu kila kitu kinakuja na sababu.
Reason ya kwanza tulicheza tournament moja mimi na yeye kipindi tuko chuo, na then tukaja tukakutana tena katika NBC Premier League. Wote tumesajiliwa wakati mmoja. So hichi ni kitu ambacho kimekuwa surprise kwetu na kimetufanya sisi tuwe washikaji. Yeah.
Bwana, ana swali la uzushi hapa.
Sahihi.
Dada mweupe na mweusi.
Ndio.
Yupi natoka naye?
Kweli la uzushi. Kwa nini mweupe?
Ah, shukrani mzee.
Yote. Asante sana.
Bana, tufanye challenge ya mwisho hapa.
Sahihi.
Nakuuliza utabidi unijibu haraka haraka.
Sawa.
David Sinkane anavaa jezi namba ngapi?
40.
Karaboue anavaa jezi namba ngapi?
32.
Valentino anavaa jezi namba ngapi?
45.
Jean Noel Amonome anavaa jezi namba ngapi?
Namba 1. Asante sana.